Ayub ni mmoja katika mitume ambao walipata mitihani mikubwa, na Mtume anasema katika hadithi, yubtala almar'u biqadri dini, mtu anapewa mtihani kwa kadri ya imani yake. Imani yako ikiwa juu zaidi na mitihani yake inakuwa mizito. Wengine walikuwa na imani hafifu, mitihani midogo midogo tu wanapewa, nayo pia wanafeli. Na Mtume anasema katika hadithi nyingine, ashaddu nnasi balaa al-anbiya, watu waliokuwa na mitihani mizito kuliko wote kwanza ni mitume, thumma al-amthalu fal-amthal, kisha wanakuja wanaofanana na mitume, al-asfiya, as-salihun, awliya, nao vile vile mitihani yao inakuwa mizito mno kwa kuwa imani zao ni nzito mno. Lakini mtihani wa Nabii Daud, Nabii Ayub ulikuwa ni mtihani wa aina yake. Mwenyezi Mungu alimjalia akawa mzuri wa sura, mzuri wa umbo. Mwenyezi Mungu akampa mali akawa ghaniyun fil qaryati kulliha. Mwenyezi Mungu akamjalia akawa kathirul iyal, kapata na watoto, kawa na wake wake wazuri. Hii ni neema na ndo dunia yenyewe hii. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume SAW sallam anasema katika hadithi, ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, ulimwengu ni starehe tu, na starehe bora ni kupata mke bora, mke mwema. Mtu ukawa una nafasi ulimwenguni, una watoto, una kila hali njema. Kwa hiyo Nabii Ayub alikuwa na kila hali njema, hali ya afya yake, mali yake, watoto wake, wake zake, alikuwa manake mausuan katika rehma ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ikawa Mwenyezi Mungu sasa anataka kumpa mtihani mja wake huyu. Famata alawladu kulluhum, watoto wakaanza kufa mmoja mmoja. Hii ni mitihani. Unapopata misiba kama hii, rudi kwa Mungu, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Mungu na kwake tunarudi, hakuna kiumbe atakayebaki. Kwa hiyo kuwa mstaamilivu. Nabii Daud, Nabii Ayub alayhi salam, akawa watoto wanakufa alwahidu baada al-akhar, leo nakufa huyu, kesho huyu, mpaka wote wakamalizika, ikawa hana mtoto hata mmoja. Msiba huu haukutosha, kaingia na msiba mwingine, ikawa mali zinamtoka, anafilisika kidogo kidogo, siku baada ya siku. Mali hizo zilivyokuja ndivyo zinavyoondoka kidogo kidogo tu, akawa muflis, hana kitu Nabii Ayub. Sio hilo tu, wake zake sasa baadaye wakapata mtihani katika nafsi ya Yakubu mwenyewe Ayub. Ayub akaanza kuwa mgonjwa, siha ikaanza kudhoofika, kapata maradhi, maradhi ambayo yalifika kilele mpaka yakaozesha mwili wa Nabii Ayub alayhi salam. Ikawa ngozi inaanguka, nyama zinakatika katika kiwiliwili, zinadondoka chini kwa kuoza kwake. Na wake wengine hawana subra kama wanaume wengine walivyokuwa hawana subra vile vile. Anakupenda ukiwa mzima tu, ukishapata mitihani takiani kibabu hapo hapo, kila kitu kinafanya, kila kitu hapo hapo kinanifanya mimi ndo nasi wake au dokta wake. Koma, huyo anakimbia anaondoka. La, unapewa mtihani. Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi walthamarat wabashiri sabirin, wapeni bishara njema wenye kusubiri. Na mimi nawapa hongera wale wanawake ambao wamepata mitihani kama hii. Nawaambia kwamba Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa subra zenu. Umemuuguza mumeo, umemfanyia kila kinachostahiki kufanyiwa, pengine mpaka ukamhitimisha maisha yake ukamzika. Mtume anasema ayyuma mraa matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, Mwanamke yoyote atakayekufa wakati mume wake yuko radhi naye, basi anakwenda peponi. Umemuuguza, umejitahidi, hawezi kufanya chochote, anafanyiwa mgonjwa huyo, na wewe ukakaa kidete ukamfanyia mumeo. Kwa kweli fadhila zake ni nyingi mno, na mimi ninakwambia keep it up hapo, rakiz kabisa. Umefanya kitu ambacho huwezi kukosa kheri nyingi kutoka kwa mpaji ambaye ni Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umekuwa na subra. Ni yapi malipo ya wenye kusubiri? Malipo ya wenye kusubiri ni mengi mno. Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wenye kusubiri wanalipwa malipo yao bila ya idadi maalum, kwamba thawabu zao ni elfu, ni milioni, ni bilioni, hazina idadi. Leo wewe mwanamke wa Kiislamu au mwanamke unamuacha mumeo taabani, unamkimbia kwa kuwa anaumwa tu, unamkimbia kwa kuwa leo kishakuwa taabani. Mbona alipokuwa akikuletea senti, akikuletea mapesa, akikuletea dola, akikuletea, akikufanyia, mbona ulikuwa hukimbii? Ina maana wewe dunia tu, matau dunia qalil. Na wewe mwanamme, alipokuwa mkeo ana siha maalumu nzuri, ukistarehe naye unavyotaka, leo kapata mtihani ndo unamkimbia, kapata mtihani ndo umuache, kapata mtihani ndo umdhalilishe. Tustiriane, tuvumiliane, kwa sababu ndoa ni kitu muhimu sana kwa kila mtu kati ya mume na mke. Nabii Ayub, wapo walothubutu katika wake zake, mmoja maarufu ambaye yeye ndo kakaa anamliwaza mumewe. Maradhi haya ni mitihani Mungu kakupa. Watu hawakukubali, wakamweka isolated huko katika mtaa wa pili peke yake. Bwana atatuambukiza huyu, maradhi haya hatari, anaambukiza watu, asikae nasi huyu. Kaondolewa katika mji, mali hamna, afya imezorota, watoto wamekufa na majirani wamembughudhi. Ikawa anakuja Iblisi siku moja moja kumtizama Ayubu, kisha haji kumtizama kwamba anamkagua, anamkejeli. Lau kunta nabiyan akana Allahu yabtalika bihadhihi al-amrad, we ni mtume gani? Ingekuwa mtume kweli Mungu angekupa mitihani hii? We una madhambi mengi, ndio maana Mungu anakupa mitihani kama hiyo. Anampa manake vitu vinavyo mtia shaka, labda ampeleke katika shukuki ya kushuku, au amwone Mungu, mbona Mungu karakiz katika kumpa mtihani yeye tu. Ibilisi alivyo adui. Ayuba alayhi salam akawa na subra, mkewe anahangaika kumtafutia dawa huku na huku, chakula pia cha tabu. Sasa mke akaona sasa imefika wakati wa kumwambia mume wangu amwombe Mungu amwondoshee shida hizi. Ya Ayub, ala tad'u Allah. Siku hiyo ameingia sasa chumbani, akamwambia mume wangu, humuombi Mungu akakuondoshea shida hizi? Ina maana wewe hujahisi kama tuko katika matatizo? Muombe Mungu. Leo ni mwaka wangapi wewe unaumwa? Miaka 18 Ayubu yuko kitandani. Angalia msiba huu. Sie tunapata ugonjwa hata wiki haifiki, na hapo hapo mtu analani, ah, Mungu kaniona mie tu. Baada ya siku mbili malaria, baada ya siku mbili wengine wanakwenda wako sawa kabisa, hapo hapo unalalamika. Ayub 18 sanatan wa huwa ala sariri almarad, miaka 18 anaimaliza juu ya kitanda, hawezi. Mpaka mkeo anamwambia muombe Mungu tu akuafifishie. Ayub anasema wallahi astahi an as'al Allah, naona haya mie nimeishi umri mrefu nikiwa sahihul jismi, mzima wa afya. Leo nimepata mtihani miaka michache tu hii 18 ndo nibabaike kwa Mungu. Wallahi siombi Mungu, labda niishi katika maradhi kwa kadiri ya umri ambao niliishi nikiwa mzima. Jabal min jibali sabr, hili ni jabali miongoni mwa majabali ya subra. Siombi Mungu labda ifike miaka ile nilokuwa hai nilikuwa niko sawa katika mwili, ifike iwe sawa na hii ya maradhi nayo. Kama niliishi miaka 50 nikiwa mzima na maradhi nayo yafike 50, hapo Nitaomba Mungu, Mungu sasa niondoshe, imekuwa sawa miaka ya uzima na miaka ya maradhi. Mkewe akahisi hii imani hii kwa kweli haina mfano wake. Sasa tutakula nini sisi na chakula kimekwisha, pesa hatuna tena. Mwenyezi Mungu atatulisha, atatupa. Katoka bibi yule kafanya hikma. Wanasema baadhi ya ulama tarikh alikuwa na nywele refu, nywele zile akazikata, akaenda akaziuza kwa watoto wa wakubwa kule. Zamani katika sheria zao ilikuwa inafaa kuziunga nywele. Sisi katika sheria yetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza kuunga nywele, wanawake hawana ruhusa ya kuunga nywele. Lakini mila zilizopita ilikuwa taban, zipo sheria ambazo kinyume na sheria zetu ambazo Nabii Ayub mke wake alikata nywele zile, kenda kauza nywele zile kwa mabinti wa kifalme au mabinti wa wakubwa, ili kuungia nywele kwa wale waliokuwa wana nywele ndogo. Basi Nabii Ayub siku hiyo anamwona mke wake nywele zimechanwa, zimekatwa. Akauliza, vipi, mbona nywele hazipo? Na nywele ni moja katika mapambo ya mwanamke, zinatakikana nywele zile kushughulikiwa, nywele zile kutunzwa kwa ajili ya kumfurahisha mume wake, sio kuwafurahisha watu wa nje. Na mwenendo wa wanawake zetu wa siku hizi, wao wanataka kufurahisha ulimwengu tu, lakini mke anakerwa nyumbani. Utamwona kajipamba, utamwona kakapendeza, anatoka kwa kuwa kuna harusi, kuna shughuli, lakini nyumbani utamsahau, utaona sie. Hata mume anaweza kukutana naye njiani akashindwa kumtambua, ukamwona anasema, ah, Mungu kaumba wanawake wengine wazuri, kumbe mke wake kamsahau. Lakini kwa kuwa hajipambi nyumbani yeye, kama harusini na kwenye shughuli ndo anajirembesha kwa kuwa watu wamuone. Watu wanatakikana kujipamba majumbani kwao kwa ajili ya waume zao. Basi Nabii Ayubu akauliza, vipi nywele hizi ilikuwaje? Kaambia, hali ilipokuwa ngumu nimekata baadhi yake, dhafira, baadhi ya nywele nimeziuza ili tupate chakula tustirike. Basi lilimhuzunisha jambo hili, kahamaki kweli kweli Nabii Ayub akatoa kiapo akamwambia, wallahi nikipoa nitakupiga bakora 100, nadhiri ninaeka, ulichokifanya sikipendi mie, kipoa mie nitakucharaza bakora. Basi ikawa ni nadhiri kaeka. Basi Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, huku anaandaliwa sasa kutumwa kuja kwa Nabii Ayub. Nabii Ayub sasa msikilize katika maneno, ananadi, anamwambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, baada ya shetani kumtia wasiwasi na kuja kila siku kamkebehi na mke wake kusare kwamba muombe Mungu, Ayub alielekea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Mkumbuke Ayub na Nabii Ayubu pale aliponadi kumnadia Mola wake kwamba mimi mja wako massani ya dhurr, nimepata madhara, nimepata maradhi, lakini hakusema niondoshe, la, wa anta arhamur rahimin. Adabu sual, na wewe ni arhamur rahimina ya Rabbi, unarehemu waja wako. Kwa hiyo miongoni mwa waja wako na mie nimo, farhamni fa'ammani barahmatika ya Rabb. Nini nidaa yake hii, jibu lake? Allah anasema fastajabna lahu, tukamwitikia mwito wake. Sasa fakashafna ma bihi min durrin, tukamwondoshea matatizo alokuwa nayo, maradhi alokuwa nayo. Wa atainahu ahlahu, na tukamletea ahli zake, watoto wake, wa mithlahum ma'ahum, na mfano wake, rahmatan min indina, tukawaletea rehma kutoka kwetu, wa dhikra lilalamin. Nabii Ayuba alipoomba tu, wa dhikra lilabidin, Ayuba alipoomba tu Mwenyezi Mungu akamtakabalia dua yake, watoto wakarudi upya. Wanasema ulama, mke akazaa watoto wengine.
Baadhi ya ulamaa wanasema ahyahumullah, Mwenyezi Mungu aliwahuisha walokufa. Baadhi yao wanatuambia kwamba alizaa watoto wapya, ndio atainahu, tukamregeshea, tukamrudishia vitu kama vile. Sasa tukamtuma Jibril. Sikiliza katika Suratu Sadi anavyozungumza Jibril, anamwambiaje kupitia katika mazungumzo haya, anasema wadhkur abidana Ayuba idh nada rabbahu, mkumbuke mja wetu Ayub pale aliponadi kwa Mola wake, anni massani shaitanu binusbin wa adhab. Huyu shaitani alikuwa akienda akimkejeli, ndo massa Ayuba binusbin wa adhab, anamuadhib, anamfanyia kejeli, we si mtume bwana, wewe umefanya madhambi bwana, wewe hivi umechukiwa wewe. Basi tukamtuma Jibril kamwambia, urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, chukua dawa hii. Dawa inatoka katika chemistry ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika saidaliyati ilahiyya. Kachukuliwa syrup, maji, dawa ya kunywa na dawa nyingine ya kukoga, kamletea Nabii Ayub. Mkewe kamchukua akampeleka katika sehemu kwa ajili ya matibabu, kamwacha pale, kenda zake kutoka kidogo. Jibril akaingia katika sehemu ile akamwambia Ayub, Ayub, hadha mughtasalun baridun wa sharab, hapa kuna nimekuletea maji, maji haya ni ya kukoga, haya mengine ni maji ya kunywa. Kwa hiyo chukua ya kukoga ukoge, na ya kunywa utakunywa, tapoa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wawahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra liulil albab. Watoto tukamrudishia afya yake, tukamrudishia. Alipokunywa na kukoga maji yale tu, pale pale changing ikaonekana, kuna changing katika ngozi yake, katika life yake, katika watoto wake. Akapoa maradhi aliyokuwa nayo pale pale, akasimama akawa qawiyun. Mkewe anarudi, anampata mgonjwa wake hayupo, namuona mahala pake yuko mtu mwingine kabisa, mzima wa afya. Anatafuta kulia na kushoto, yuko wapi mume wangu? Hamuoni. Ikabidi amuulize yule anayemuona pale, ya akhi, ewe ndugu yangu, hal raaita Ayub? Hapo mahala uliposimama hapo nilikuwa na mgonjwa wangu mahututi Ayub, je, umemuona? Pengine kapitia wapi? Faqala la, kaambia sijamuona Ayub. Ana naye anamchezea kidogo, anamtikisa kidogo. Hal taarifinahu idha raaitihi, unamjua ukimuona? Akamuuliza, unaweza kumtambua kama utamuona mbele yako? Kaambia naam, innahu zauji, mume wangu. Kaambia ana Ayub, mimi ndo Ayub. Subhanallah, umemsahau mume wako? Akabadilika kabisa mke, akaruka kwa furaha, akafurahia kumwona tena mumewe karudi katika hali iliyokuwa zamani. Sasa kishamalizika, kishapoa, kisharudi katika siha yake, watoto kishapata tena, lakini katoa kiapo kwamba akipoa atampiga mume mke wake mijaledi ile. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Ayub, wa khudh biyadika dhightan fadrib bihi wala tahnath. Katafuta bakora zile, na actually ni bakora zilizokuwa hafifu, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya sifa ya mke huyu, mke bora ambaye hakuwahi kumkimbia mumewe kwa sababu ya maradhi, akathubutu kukaa pamoja naye na kustahimili yote aliyoyapata. Sio mchezo mtu kuoza ngozi na ukawa bado unamshughulikia. Mwenyezi Mungu kamsikitikia mke huyu, ikabidi atumie njia nyingine. Nabii Ayub apewe hikma ya kutoa kiapo chake kwa kuzikusanya zote zile fimbo alizokuwa ameapa kumpiga nazo kwa mara moja, zifungwe 100 au atampiga nazo kwa dharba moja. Na ni fimbo ambazo zilikuwa ni kama mfano wa njiti za ufagio tu.
Kazifunga 100 zote, kampiga nazo kwa mara moja, dharban ghaira mubarrah, pigo dogo kabisa, akaondoa nadhiri yake, kwa sababu nadhiri lazima mtu atoe nadhiri yake. Katoka nadhiri yake kwa kumpiga dharban. Mwenyezi Mungu anatoa certificate sasa ya Nabii Ayub, anasema inna wajadnahu sabiran, hakika sisi tulimpata Ayub ni msubirifu mno. Ni'mal abdu, ni mja bora huyo Ayub, innahu awwab. Hii ni certificate inatoka kwa Allah kuhakikishia umma kwamba Ayub ni'mal abdu innahu awwab, mja bora kabisa Ayub alayhi salam. Kwa hiyo tujifunze ndugu zangu katika visa vya manabii hawa, ili na sisi tufufuliwe pamoja na manabii kesho siku ya Kiyama.